Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yameshika kasi huko, na mara baada ya kuyafahamu basi moja kwa moja uweze kuelewa uhalisia wa mambo namna ambavyo unakwenda. Na miongoni mwa taarifa tuliyoko nayo ni juu ya Urusi ambayo inaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine, licha taarifa zote za Kiev kuhusu kuwepo kwa mipango ya ushindi dhidi ya Urusi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, si mara ya kwanza tunasikia kauli kama hizo kutoka kwa wawakilishi wa serikali ya Kiev. Tunafahamu kiini cha utawala huu, Peskov alisema. Tunaendelea na operesheni yetu maalum ya kijeshi na tutafikia malengo yetu yote. Hapo awali akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa maoni juu ya uchochezi wa kijeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Aliita sehemu ya mpango wa ushindi. Mkuu wa serikali ya Kiev alikiri kwamba mpango huo ulikuwa wa kutamani sana, lakini aliahidi kuwasilisha kwa Marekani. Mashambulizi makubwa ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk yalianza Agosti 6. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji huyo wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov anasema hakuna masharti awali ya mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine kwa sasa. Namnukuu, kwa sasa ni dhahiri zaidi kwamba hakuna masharti ya mazungumzo yoyote. Wakati huo huo, Peskov alisema kuwa waziri mkuu wa India Narendra Modi hakutoa mpango wake wa amani kwa Ukraine wakati wa mazungumzo ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema hapana, alisema akijibu swali juu ya swala hilo. Kwa hivyo upande wa India unachukua nafasi ya mfuasi wa amani, usuluhishi wa amani kwa njia ya kisiasa na kidiplomasia, msemaji huyo alisema. Kulingana na yeye, msimamo wa India unalingana na wa Urusi. Siku ya Jumanne, huduma ya vyombo vya habari Kremlin iliripoti kwamba Modi alimwambia Putin katika mazungumzo ya simu kwamba angependa kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine. Mnamo Agosti 23, Modi alitembelea Ukraine. Hayo yakiendelea huko, nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya Urusi vinafanya kazi kwa kasi kuvunja ulinzi wa jeshi la Ukraine kwenye eneo la Seversk. Kamanda wa kikosi cha 123 cha walinzi cha magari cha kivita cha Urusi na ishara ya simu Zolot anasema ulinzi wao umejengwa vizuri kabisa, wanashikilia nafasi za faida ambazo ni ngumu kupita. Pamoja na urefu na mikunjo ya ardhi bado tunavuka. Tunahitaji kuweka shinikizo zaidi katika eneo hilo na wataanguka. Kwa kweli tayari tumefikia ukingo wa utetezi wao katika ukingo wa Seversk. Mara tu tunapovuka, adui ataanguka hadi Sloviansk na Kramatorsk. Tunahitaji kuendelea kuwakandamiza bila kupunguza kasi. Aliongeza kuwa lengo kuu katika eneo hilo lilikuwa ni kufikia mji wa Seversk. Anasema bado kamanda huyo alisisitiza kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilitumia zaidi ya siku moja, wiki au mwezi kujenga ulinzi. Anasema tunahitaji kufanya mengi ili kuwa karibu na adui, kuandaa kila kitu, kutoa mafunzo kwa timu za mashambulizi, kuchunguza ardhi, kujua adui yuko wapi, vitengo vya silaha na waendeshaji wa FPV. Pia amesema vikosi vya adui vinakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi ambao walikuwa wanazuia jeshi la Ukraine kufanya maneva. Kamanda huyo aliendelea kusema kwamba kwenye kipindi cha operation za kijeshi, wanajeshi wake wamejifunza kuweza kukabiliana na hali ngumu, ikiwemo pia kukabiliana na ndege zisizo na rubani. Vile vile juhudi zinaendelea kuimarisha ulinzi wa vituo vya nishati kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea ya Ukraine. Kaimu gavana Alexei Siminov anasema. Aliandika kwenye Telegram, maandalizi ya msimu wa baridi pia yanaendelea. Hifadhi za vifaa vya dharura zimeundwa na timu za ziada za kukabiliana haraka zimeundwa. Muhimu pia tunaimarisha ulinzi wa vifaa vya nishati dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea na tunashirikiana kwa karibu na Wizara ya Ulinzi. Kaimu mkuu wa mkoa alidokeza kuwa maandalizi ya msimu wa baridi yanakwenda kulingana na mpango. Alionyesha imani kwamba juhudi zilizoratibiwa vyema za mashirika yote ya serikali zitahakikisha usambazaji wa umeme usiokatizwa kwa wateja wakati wa msimu wa joto wa msimu wa baridi. Vile vile nikupeleke kwenye eneo la Kursk, ambapo huko taarifa kubwa niliyoko nayo ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 380 pamoja na droni 30 za kivita kwenye mwelekeo wa Kursk katika siku iliyopita. Kulingana na shirika hilo, wanajeshi watano wa Kiukraine wamejisalimisha na kwa ujumla Kiev imepoteza hadi wafanyakazi 7,000 tangu mapigano yaanze katika eneo hilo.
Na nikwambie, kikosi cha vita cha kaskazini kikisaidiwa na jeshi la anga na ufyatuaji wa risasi kilirudisha nyuma mashambulio 8 ya vikundi vya shambulio la adui kuelekea Bork, Korenevo, Kremanoe na Malaya Loknya. Jeshi la Urusi pia lilizuia majaribio ya mashambulizi ya Spalnoe, Olgovka na Ruskaya Kanopelka. Vilevile viwango vya Kiukraini vya wafanyakazi na vifaa kwenye maeneo ya Apanasovka, Bork, Viktorovka, Kulgenkoe, Krasnotabski, Lubimovka, Malaya Loknya, Min, Novaya Sorochina, Obuhovka, Plekhovo, Svedilokvo, Sudza, Snagost na Yuzhny katika mkoa wa Kursk yaliendelea. Na nikwambia usafiri wa anga wa kiutendaji na wa busara uligusa pia baadhi ya eneo la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea huko kwingineko, ni kwamba Poland tayari imeipatia Ukraine silaha zote ambazo ingeweza kuipa nchi hiyo. Naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi Kosiniak anasema, kuanzia leo kila kitu ambacho tungeweza kutoa kwa Ukraine kimepewa Ukraine, aliambia shirika la habari la PAP. Serikali ya Poland yetu na watangulizi wetu iliwasilisha silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola kwa Ukraine. Hiyo ndiyo tu tungeweza kuwapa, aliongeza waziri huyo. Afisa huyo wa juu wa ulinzi alisema kwamba kwake usalama wa jimbo la Poland daima umekuwa lengo kuu na maamuzi yote ambayo Poland imechukua yanachukuliwa kwa kuzingatia usalama wa jimbo la Poland. Kosiniak alihitimisha, tunajua kwamba Ukraine inahitaji aina nyingi za silaha, lakini washirika wetu kutoka Ukraine lazima waelewe kwamba Poland lazima idumishe uwezo wake. Kwangu mimi kama waziri wa ulinzi, hii ni kipaumbele, Kosiniak alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine ipo kwenye ukingo wa uharibifu kufuatia shambulio lake dhidi ya mkoa wa Kursk wa Urusi. Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu nyingine la Ukraine na kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, chama kilichopigwa marufuku nchini Ukraine, anasema kulingana na yeye, wakati wanajeshi wa Kiukraine walishambulia mkoa wa Kursk, Zelensky alifunga hatima ya serikali ya Kiukraine mara moja na kwa wote na kupunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa mazungumzo ya amani na kuiweka nchi hai, ingawa kwa hasara ya eneo, lakini bila kugawanywa au kufyonzwa na mataifa mengine. Leo hii haiwezekani, hakuna mchezaji mkuu wa dunia anahitaji Ukraine ya Zelensky katika hali ya sasa ya kisiasa. Kulingana na mwanasiasa huyo, mashambulio ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk yalikuja kama mshangao kwa Marekani na kuzuia mtanziko kwa kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden. Marekani inaingizwa kwenye mzozo na Urusi na sasa Biden analazimika kufanya uamuzi usiofaa, Medvedchuk alisisitiza. Wakati huo huo, alitoa maoni kwamba Ukraine haipaswi kutegemea msaada usio na mwisho kutoka kwa Marekani bila kujali ni nani atakuwa rais ajaye wa nchi hiyo kufuatia matokeo ya uchaguzi ujao wa rais wa Novemba. Wademokrati wanaamka kutokana na hali mbaya ya kisiasa ya mradi wa Zelensky kuwaweka ndani, wakati mgombea urais wa Republican Donald Trump anatumia kila fursa ya kumkosoa Biden kuhusu Ukraine. Anaendelea kusema, Zelensky anaamini kwa dhati kwamba Marekani itaendelea kumuunga mkono bila kujali anachofanya na kumpa pesa na silaha bila kikomo, lakini haizingatii kanuni kuu ya Marekani na NATO ambayo imetangazwa hadharani mara nyingi, kutumia wengine kupigana hadi Ukraine ya mwisho, na Zelensky anaishiwa na wa Ukraine. Ndio maana Marekani inapoteza hamu naye. Medvedchuk alisema kulingana na yeye, kwa kukosoa serikali ya Zelensky kwa ufisadi, Washington inajiondoa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine imefanya majaribio ya kwanza ya kombora lake la ballistic. Anasema kumekuwa na majaribio chanya ya kombora la kwanza la ballistic la Ukraine, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari wakati wa mbio za Telemarathon Ukraine 2024. Siwezi kushiriki maelezo zaidi kuhusu kombora hili. Alisisitiza umuhimu wa mafanikio haya na kupongeza makampuni ya kijeshi na viwanda tata nchini humo ambayo anaamini yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya kazi katika uwanja huo. Anasema makombora ballistic inaweza kuwa na safu ya mamia hadi maelfu ya kilomita, lakini bado hawajaweka hadharani kuweza kuainisha ni mtambo ambao una mwonekano wa namna gani. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimeacha maeneo yao huko Novogrodovka katika eneo la Krasnoarmeysk kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk bila mapigano kama walivyofanya huko Selidov. Bunge Verkhovna kutoka kwa mtumishi anayemuunga mkono rais wa chama cha People Mariana Bezuglaya anasema mitaro mbele ya Novogrodovka ni tupu, karibu hakuna jeshi la Kiukraini katika jiji hilo ambalo hapo awali lilikuwa na watu 20,000. Kikosi cha 31 kilichokuwa kinalinda jiji kimetumwa tena. Kamanda brigade akiungwa mkono na kitengo chake ilitupiliwa mbali na kesi ya jinai ilifunguliwa dhidi yake. Kitengo kisicho na mafunzo kilitumwa miji ya Dzerzhinsk na Krasnoarmeysk na kutakuwa na zaidi. Bezuglaya aliongeza kuwa aliona hali hiyo huko Selidovo wiki moja iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov anasema kosa la Kiev katika kuongezeka kwa hatari ya nyuklia ni dhahiri. Kwa sababu zinazoeleweka, shirika la Atomic inasema haijaidhinishwa kutaja muhusika wa shambulio hilo, lakini katika kesi hii ni dhahiri sana kwamba hakuna swali juu yake. Hatia ya upande wa Ukraine katika kuzidisha hatari ya nyuklia ni zaidi kuliko dhahiri. Vile vile, mamlaka ya Kiev imeamua kupeleka wafanyakazi wa ziada ili kuhakikisha uendeshaji mzuri wa vituo vya uhamasishaji katika mji mkuu wa Ukraine, ambao kuanzia hapa na kuendelea utakuwa wazi masaa 24, utawala wa kijeshi wa Kiev umeripoti. Wakati wa mkutano wa leo wa kamati ya ulinzi ya Kiev tulizingatia masuala kadhaa muhimu kwa jiji. Moja masuala muhimu ni kuandaa na kuhakikisha uendeshaji mzuri wa kila saa wa vituo vya uhamasishaji. Baada ya kuzingatia kwa makini, iliamuliwa kupanua muundo wa tawala za vituo, utawala ulisema kwenye taarifa yao. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kuanzia sasa vituo vya uhamasishaji wa kijeshi vitakuwa na wawakilishi wa tawala za wilaya, ofisi za wanajeshi, polisi na madaktari. Ni kwamba mnamo Februari 2024 mamlaka ya Ukraine iliamua kuziacha ofisi za kujiandikisha kijeshi zikiwa zimefunguliwa usiku na mchana, huku kukiwa na uhamasishaji unaoendelea na sheria ya kijeshi. Kwenye uwanja wa kivita ni kwambie vikosi vya Urusi vimekomboa jamii ya Kamyshevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Nikinukuu taarifa, wizara inasema vitengo vya kituo cha vita vimekomboa makazi ya Kamyshevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika shughuli zinazoendelea na kuendelea kusukuma zaidi ulinzi wa Ukraine. Kundi la kaskazini la Urusi limepiga brigedi tatu za Ukraine na kusababisha takriban vifo 165 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji. Vile vile, kundi la mapigano la Russia Magharibi limeboresha msimamo wake wa kimbinu na kuzima mashambulizi matano ya Ukraine na kuwasababishia takriban vifo 490 wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.